Swala la muda.
Kuna siku nilipita X huko ambako zamani ilikuwa inaitwa Twitter.
Mm.
Nikakutana na story moja. Kuna mtu alikuwa ameitweet pale akawa anasema kwamba ukubwa ambao vijana wengi wanamuona nao Diamond sasa hivi inawezekana ikawa haujafika zile level ambazo aliwahi kuwa nao ukubwa huo kwenye nchi hii Juma Nature.
Mm.
Ehe, kama ni mtu wa X utakuwa ulikutana nayo.
Eh.
At that time Juma Nature ni mkubwa hivyo.
Mm.
Sisi wengine tulikuwa shule, tulikuwa wapi?
Mm.
Master, wewe ulikuwepo, ulikuwa unaona game inavyoenda na sasa hivi pia unaiona game inavyoenda.
Mm. Mm. Yeah.
Ukubwa wa Sir Nature wa kipindi hiko ulizidi ukubwa ambao kuna wasanii wa sasa hivi wote wako nao hapa. Kuna ambaye anaweza kawa amevuka zile level ambazo alikuwa nazo.
Okay, kwa hiyo tuchague, unajua dunia ni kubwa. Kwa East Africa siwezi kuongea kwa sababu kuna wasanii wengi sana walishakuwa wakubwa East Africa. Na wengine, unajua Saida Karoli, unajua kuna kitu ambacho Saida alifanya vijana hawa vijana wajui. Alienda sijui nchi gani akafanya show uwanja wa Taifa. Siku hizi na zote alijaza.
Mbili.
Diamond hajafanya hilo mpaka leo.
Saida Karoli.
Mpaka yani mashabiki walikuwa wengi mpaka jukwaa. I think on one of the show kuna jukwaa liliporomoka. Umeelewa? Kuna mtu anaitwa kuku sijui kafanya nini sijui.
Mr. Nice.
Alafu Mr Nice was big East Africa. Mimi nazungumzia East Africa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ukubwa wa msanii kwenye East Africa siwezi nikaongelea, sina statistic, lakini kuna watu walifanya mambo makubwa kama Saida Karoli, nani huyo,
Mr.
Mr.
Nice.
Mr Nice, Mr Nice was big, naomba niseme ukweli.
Nice.
Lakini kwenye hela ambazo walikuwa wanachaji kipindi kile sio sawa na hela ambazo wanachaji sasa hivi mtu kama Nasibu.
Sasa hivi.
Lakini tukiongelea popularity,
Fame ile.
nadhani kuna watu walikuwa wakubwa. Si ndio maana nasema hivi, Saida alijaza uwanja wa Taifa siku hizi, yani leo, yani kama Chris Brown alivyoenda Afrika Kusini au Brazil, yani leo show sold out uwanja wa Taifa, kesho sold out. Na haikuwa bure jamani, kabla mjaanza vijana sema ilikuwa bure. Ilikuwa sio,
Kiingilio kabisa.
Kwa viingilio viko juu.
ilikuwa sio bure. So kwenye popularity kuna watu nahisi wanaweza kuwa wanamzidi, lakini kwenye hela obviously that's a whole different.
Yeah,
Kwa Juma Nature hapo.
Hata Juma alikuwa very famous. Juma Nature, Professor J, hawa ni watu wa AY, hawa ni watu East Africa big, walikuwa wanaweza kwenda anywhere mpaka Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda wakafanya show fresh.
Kwa sasa hivi kilichobadilika ni kwamba tu kwenye mambo ya mikwanja ndio vitu vimeongezeka.
Mikwanja, of course.